Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuangalie sunna za kusimama Muzdalifa. Ni sunna kwa aliyesimama Muzdalifa, kwa aliyoko Muzdalifa baada ya kukamilisha kwake kisimamo hicho, inasuniwa kwake baadhi ya mambo ambayo kuwa yamekuja katika kitabu kitukufu na baadhi yamekuja katika sunna ya mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa mambo ambayo kuwa ni sunna kwa aliyoko Muzdalifa ama aliyesimama kisimamo cha Muzdalifa kwa ajili ya hija, adamu qiyami lailatiha bis-sala, ni sunna kutokusimama usiku kwa ajili ya kuswali, kwa maana asija katokezea mmoja akasema kwamba yeye ni mcha Mungu zaidi na akasimama usiku wote kwa ajili ya kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo hakulifanya. Wa hadiyuna hadiyun nabii sallallahu alaihi wasallam, na mwongozo wetu ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliacha kusimama na hakufanya hivyo isipokuwa kwa kufanya pupa isije ikawa ni uzito kwa umma wake. Wakana bilmu'minina rahima. Anasema Jabir akiisifu hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma tajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alilala hatta talaa alfajru, mpaka ikachomoza alfajiri. Kwa hivyo ni sunna kwa aliyeko pale katika siku ile ya anapotoka Arafat na kwenda zake Muzdalifa kulala, basi ni sunna kuto kuamka usiku kwa ajili ya kufanya ibada, hata kama ni kawaida yake kuamka kufanya ibada. Sunna ya pili ambayo kwa anatakikana aielewe na aifahamu yule ambaye yuko Muzdalifa, al-ibkaru bisubhi, ni kuiswali swala ya subuhi katika wakati wake wa mwanzo inapoingia tu. Ni mtu kuiswali swala ya subhi pale wakati wake unapoingia tu na kuingia alfajiri ile ya kweli, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jabir anaisifu pia hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema wasalla alfajra, na akaiswali alfajri hina tabayyana lahu subhu, pale tu ilipobainika kwake yeye kuingia kwa asubuhi, biadhanin wa iqamatin, kwa kuadhini na kukimu, yani ikaadhiniwa na pakakimiwa moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali salat alfajri. Vile vile katika sunna ambazo kuwa zinampasa aliyoko Muzdalifa kuweza kuzifahamu, adhikru inda almash'ari alharam, kuleta dhikri katika sehemu inayojulikana kwa almash'ari alharam, nayo ni sunna ya wajiba, ni sunna ya lazima, kutokana Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika kitabu chake aliposema, laisa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afadtum min arafatin fadhkuru llaha inda almash'ari alharam wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Si vibaya kwenu kutafuta fadhila za Mola wenu mlezi, na mtakapomiminika kutoka Arafa mtajeni Mwenyezi Mungu penye mashair alharam, na mkumbukeni kama alivyokuongoweni, ijapokuwa zamani mulikuwa miongoni mwa waliopotea. Kwa hivyo watu wanapotoka Arafat na kufika Muzdalifa, basi wanatakikana baada ya salatul fajri wakisha kuiswali wasimame au wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala na wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi katika Mash'ari al-Haram. Nini Mash'ari al-Haram? Je, ni sehemu maalum? Je, Mash'ari al-Haram ni eneo maalum? Hili biidhnillahi ta'ala tutalifahamu katika kipengele kinachofuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo na alizidisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
mpaka ilipochomo ili alfajiri ilipopambazuka hasa na ikabainika kwa kila mwenye macho. Anasema Jabir katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija yake, yani hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikisha akapanda ngamia wake mpaka akaja katika sehemu Mash'ar al-Haram na akaelekea kibla na akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na akamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na akaleta aina mbalimbali za dhikri, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kusimama mpaka kulipopambazuka hasa hasa. Palipopambazuka hasa hasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na kuelekea Mina. Masala, kuna khilafu kwa watu wenye fiqhi au kwa watu wa fiqhi katika kulifasiri neno hili al-Mash'ar al-Haram lililokuja katika aya miongoni mwa aya za Qur'ani katika surati al-Baqara. Je, Mash'ar al-Haram ni sehemu maalumu pale Muzdalifa? Wa huwa al-makanu alladhi waqafa fihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, nayo ni sehemu ambayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama, ambayo kuwa inajulikana kwa Jabal Kuzah. Wakadibuni alaihi al-yawm, na katika zama zetu hizi pamejengwa msikiti ambao kuwa msikiti huo unabeba watu zaidi ya 12,000. Musalla yusamma Masjida al-Mash'ar al-Haram. Am Muzdalifa yote ni Mash'ar al-Haram. Wa hadha alladhi dhahaba ilayhi al-jumhur, kauli ya jumhuri ya wanawachuoni ni kwamba Muzdalifa yote ni Mash'ar al-Haram, na hii ni kauli ambayo kuwa ina upole zaidi kwa umma, ili watu wasije kuzongana, wasije kuzahimiana na kupigana vikumbo na kuangushana na kuumizana katika sehemu moja tu, ambapo kuwa ni ile ambapo alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Jabal Quzah. Wakaja wakazania ile ndio Mash'ar al-Haram peke yake, wakaanza kupigana vikumbo na kuumizana na kuvutana. Kwa hivyo kauli hii ya kwamba Muzdalifa yote ni Mash'ar al-Haram ni kauli ambayo kwa ndani yake inabeba upole wa hali ya juu kwa umma huu wa Kiislamu. Kwa hivyo popote atakaposimama Alhaj katika Muzdalifa inatosheleza. Hapo atamdhukuru Allah, hapo ataomba dua, hapo ataleta kila aina ya dhikri mpaka itakapopambazuka alfajiri zaidi na kuondoka kuelekea Mina, na vile vile kuivuka Wadi Muhassir kabla kuchomoza kwa jua. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelimishe tusiyoyajua na atujalie kuwafanyia kazi. Wallahu waliyu tawfiq, wallahu a'lam.